KTN.
Na kando na hayo, baadhi ya walimu kutoka shule mbalimbali wamefichua uovu unaofanyika katika ngazi za chini za Tume ya Huduma za Walimu TSC, wakisema kwamba walimu wakuu hushirikiana na maafisa wa ngazi ya chini wa TSC na kuwakandamiza walimu. Wakizungumza na KTN, wameangazia masala ya kutengwa, kutotendewa haki na namna walimu wachapakazi wanavyopitia masuala magumu kwenye taaluma hiyo. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Kuna msemo maarufu unaosema kuwa ualimu ni wito, na wengi wanaojiunga na taaluma hii huifanya kwa kujitolea. Na kwa yeyote anayejiunga na ualimu, kufunza katika shule ya kitaifa au ile ya ngazi ya juu ya kaunti huwa ni azma ya kila mmoja, lakini hakuna kitu ambacho hakikosi dosari. Changamoto wanazopitia walimu mara kwa mara zimechangia pakubwa katika kukosa afya ya akili.
Ninasoma.
Gideon Karito alikuwa mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule ya upili ya wasichana ya Bishop Gatimu Ng'andu, na wanafunzi wake walifanya vyema katika mitihani za kitaifa, lakini maisha yake mnamo tarehe 30 Julai mwaka jana alipojeruhiwa kwenye mguu na basi la shule hiyo wakitoka kwenye shughuli ya kukagua mtihani. Hapa maisha yake yakabadilika.
I have a lifetime injury. I cannot put on my shoes. I put the shoes in the morning. In the afternoon, my foot has already swollen. I have to get into open shoes. Even in my new stations, teachers would wonder, why are you changing the shoes? When it is cold, I cannot put on a shoe. It is very painful.
Anaeleza jinsi mwalimu mkuu alimhangaisha na kumtenga kwa sababu hakutoka eneo la Mathira, wakijaribu kuficha tukio hilo lililohusisha basi ya shule. Lakini kila alipojaribu kupata usaidizi kwenye afisi za TSC za kaunti na kaunti ndogo, mambo yalizidi kuharibika. Ila alipoamua kutembelea ofisi kuu hapa jijini, ndipo akapata usaidizi na kuhamishwa kutoka kwenye shule hiyo hadi ile ya wasichana ya Nkwene Meru.
And my way is not confrontational. If someone wrongs me, I go the official way. I've written to the Senate through the clerk. I've written to the National Assembly, requesting for guidelines. If a teacher gets injured in the line of duty, who is supposed to take care of that teacher? If I died on that accident, what would have happened to my family? There is no clarification on that.
Lakini kwa Kefrin Nzayua, mwalimu wa fizikia na kemia, anasema masaibu yake yalianza pindi tu alipofahamu ana ujauzito wa mapacha na kwamba hali yake ya kiafya haikuwa sawa. Hivyo basi daktari akasema apumzike mpaka atakapojifungua, ila alipojifungua akaambiwa arudi kazini kabla ya miezi 3 kuisha.
Because of the frustrations, I decided now to look for a transfer to the neighboring school. My kids were very young. I could not go far where I could commute, because she was even complaining about me going back to work, to the house to breastfeed them. I used to come in the morning, then I go back, breastfeed them at around 11, then come back to school. The dean would even insult me in front of other teachers, so my life was difficult there. And whenever I'm insulted or I'm excluded from the school program, if I don't appear, I'm reported for neglecting.
Baadaye akalaumiwa kwa kuchochea mgomo wa wanafunzi shuleni, akafukuzwa shuleni humo na kusimamishwa kazi kabla ya kesi yake kusikizwa na bodi ya shule. Alipatikana na hatia na rufaa yake ikatupwa nje.
After the verdict, guilty, I was given another 4-month suspension without pay, on top of the interdiction that I had already served. So I completed the 4 months expecting to be reinstated. Nobody called, and you are supposed to be reinstated 2 weeks before. Nobody called, even after. I went to the offices, they were just looking at me, no letter. Went again on the third time, they gave me a letter from the deputy director's desk. And the letter was lying there for some time because it was not written on that day, over a week. So I'm given a letter. I'm sent to Juja Secondary School, and there, already communication is there. I was refused. The Juja Secondary acting principal refused to accept me on the first day.
Akipitia mambo haya, alipatwa na matatizo ya kiakili na akatafuta matibabu. Kwa Alexina Mayaka, masaibu yake yalianza miaka 9 iliyopita punde tu alipopata ajira yake ya kwanza, lakini akakataa kutoa rushwa. Anasema alikandamizwa katika kila kituo alichoenda, si kunyimwa ruhusa za matibabu au zile za uzazi, na wakati mwingine kukejeliwa kwa kupata ujauzito.
In fact, the interdiction was revoked. I've never been paid the withheld salary up to this date. But that teacher, Mr. Peter, and even the county director for Kiambu, is working free. They have never suffered what I suffered. During that period of interdiction, remember, your medical allowance is also stopped. I had a fracture. You can see I had a fracture. One session of physiotherapy used to cost me 3,000. And I was doing 2 sessions per week. And remember, I have children to take care of. No medical cover, no salary. At the same time, HELB is also stopped. So there are fines also that accumulate.
Lakini watatu hawa wote wanasema tatizo lipo kwenye ngazi za chini za Tume ya Huduma kwa Walimu TSC. Isitoshe, kuna wengine wengi ambao wanapitia hali sawa au zaidi, ila hawana ujasiri wa kuongea kwa umma.
They should really, really, really check with their grassroots officials, because they are the ones who are being used to mistreat teachers around. But when you go to TSC headquarters, you wonder whether those people work for TSC. You go there, the way TSC headquarters treat you so well, you wonder whether these people work for TSC.
In case a junior teacher does a mistake, the case is handled within, I can call within minutes. But for a principal, it takes ages. It takes a lot of effort. And rarely do we get justice when a head of institution wrongs you or does intimidates you.
Problems iko kwa county and sub-county. A lot of changes. Okay, should be done. A lot of changes at the county and sub-county level, because teachers are being victimized. And once you are victimized, nobody will stand with you. Your colleagues, even if they are 80, all of them will. Nobody will stand. It's you alone. So if the TSC headquarters can really look into these cases thoroughly, because for me, even sharing has really helped, but I need to be vindicated 100%. And
Juhudi zetu kupata majibu kutoka kwa washikadau wa elimu hazikufua dafu, kwani hakuna aliyekuwa tayari kuzungumzia suala hili. Kwa sasa hakuna wanachoweza kufanya walimu hawa kando na kusubiri na kutumai siku moja watapata haki. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.